Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweka malengo mbalimbali katika kuwainua vijana wetu na inaendelea na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana wanapiga hatua na wanajikwamua kiuchumi kutoka pale walipo na kwenda hatua ya mbele zaidi. Miongoni mwa malengo ambayo serikali imejiwekea pia ni kuimarisha mabaraza yetu ya vijana. Tunajua kwamba mabaraza yetu ya vijana yalikuwepo, lakini kwa wakati huu yameimarika zaidi ili vijana tuwe na sauti ya kuweza kusema yale ambayo tunayataka na serikali inatusikiliza. Vifaa saa hizi vipo na pia vituo vyetu hivi vinazidi kuimarika. Tunacho cha Daya kule Mtambwe, tunacho cha vitongoji, lakini pia kumeanzishwa kituo chengine ambacho kipo Weni kule Limbani. Kwa hivyo vituo hivi pia vina lengo la kuwakuza na kuwaimarisha vijana waweze kukua zaidi kiuchumi. Mikopo yetu ya 442, tulijua kwamba zamani mikopo hii ilikuwepo, lakini utoaji wake hata wale mikopo vijana wanafika wanataka mikopo ilikuwa hauko sawa zaidi. Lakini kuingia madarakani serikali hii, basi mikopo hii sasa imewekea utaratibu maalum na wenzetu ZEA ndio ambao wanayasimamia mikopo hii. Kwa hivyo tujue kwamba baada ya kupata mafunzo haya, tukiwa tunahitaji kujiboresha zaidi na kuimarika zaidi, tufuate zile taratibu ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kupata mikopo hii, ili hata lile ambalo umelifanya liweze kukua zaidi. Lakini pia utoaji wa mafunzo ya ujasiriamali. Sasa serikali iko wazi once inapojipanga na vijana wakiwa na uhitaji, basi serikali inatoa mafunzo haya ili vijana waweze kupata. Lakini pia kutengeneza sera rafiki yenye nia ya kuboresha maslahi na ustawi wa vijana. Kwa mfano, sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023, lakini pia kuna sera ya uchumi wa bluu, kuna sera za ajira, ni sera mbalimbali ambazo serikali inaendelea kuwaimarisha vijana. Sisi tunasema vijana wa leo ni vijana wa leo, kwamba once hapa sasa uanze kujiendesha kiuchumi hivi sasa na baadaye, lakini sio kwamba uko vijana ukaanza kulegea legea. Vijana wamewekewa mikakati hayo mbalimbali, na haya yamewekwa na Mheshimiwa Rais kwa kupitia zile ahadi ambazo amezitoa, lakini pia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo katika ibara ya 136 kifungu cha A kilitaka kupatikana kwa ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia kuimarika tuwanasihi kwenye mambo mengine. Nchi yetu hii inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Vijana wako wengine wanawasubiri vijana tu kwa ajili ya kufanya mambo yao. Vijana mtulie. Machafuko yakija hayachagui mama, mzee, mtu mwenye uhitaji maalum au nani, kijana, mtoto, hayachagui, yanatufika sote kwa pamoja. Tunataka amani hii ambayo imejengwa na viongozi wetu tuendelee kuwa nayo, na wanasihi sana vijana, tusitumike vibaya.